Mtoto atakiwa kwa ukamilifu anyonye miaka miwili, lakini sio sharti, kwa sababu Qur'ani, mtu mathalan mwaka huu amepata mtoto, ha? Baada ya mwaka mmoja mwanamke ameshika mimba, sema jamani, ngoja, haramu hii. Haramu kasema nani? Nani amesema ni haramu? Yaani watu wapeleka mambo Kiswahili. Kiswahili, sheria haipeleki Kiswahili Swahili na kienyeji yenyeji. Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje? Liman arada an yutimma ar-radha'a walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Wanawake wenye kunyonyesha wataonyonyesha watoto wao kwa kipindi cha miaka miwili iliyokamilika, kwa yule ambaye anataka kukamilisha kunyonyesha. Sasa mwenye staki kishanyonya miezi 6 basi yatosha. Kwa hiyo watoto kabishana mwaka mmoja mmoja. Hata sheria pia haitaki, dini haitaki. Dini ya nani? Na ndio maana Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib na Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wajukuu wa Mtume radhiallahu anhum, wamepishana mwaka mmoja mwaka mmoja tu. Bali wengi katika masahaba walipishana hivyo. Si haramu kwamba wajua miaka mitatu itakuwa vizuri. Watu wa sekula wana taabu sana hiyo. Sekula wana taabu sana. Sasa itakuwa kila mwaka tu wazaa au miaka miwili wazaa, watoto wote hao bwana wanaogopa maisha. Ni zaeni, lakini muwalee watoto, muwatazame.